Think about this relationship shit? I'm single. Welcome to the street, bro. Welcome to the cage. I'm outside this summer, my bro. Outside this summer.
Hey, hey.
The whole of the fucking summer. You get me?
We're about to test.
Karibuni sana watazamaji wa Bongo Touch, na nawashukuru sana kwa wale wote ambao mmeendelea kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram. Kama unakumbuka jana bana nilikusogezea exclusive ambayo aliweza kuifanya Harmonize, si ndio bana, akiwa zake Lagos, Nigeria. Moja kati ya interview ambayo nafikiri bado tunaitafuta ile full, ila kwa sasa kwa kile ambacho mliweza kukiona jana, hiko ndo ambacho kikubwa ambacho Harmonize aliweza kukizungumza. Sasa bana, kama ambavyo unazitizama ya hizi picha na video ambazo nimekuwekea hapa, Harmonize kiukweli, kwanza natamani kuona comment za mashabiki wa Harmonize hapo chini. Niambieni tu uona comment kutoka wapi, lakini pia kile ambacho unakiona hapo kwenye hii video ya Harmonize na picha mbalimbali ambazo nakuwekea hapa, unaweza pia ukatoa maoni yako. Harmonize ameamua kuvuka mipaka, akaenda mbali zaidi, kaamua kuwaonyesha Watanzania kwamba kile ambacho anaenda kukifanya ni kikubwa zaidi, na moja kati ya vitu ambavyo anaenda kuvifanya ni kufanya collaboration na wasanii ambao ni wakubwa pia. Yeye nimependa sana kuona ugomvi ambao unaendelea huku Tanzania kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, majibizano ya hapa na pale. Yeye ameamua kuonekana yuko tofauti kabisa. Harmonize yeye ameonekana yuko na Ruger, mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana Nigeria, lakini pia ana trendi na moja kati ya ngoma ambayo inafahamika kama Asiwaju, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Lakini pia ukiingia ukamsearch Ruger kupitia platform ya YouTube utagundua kwamba sio msanii wa kitoto, ni bonge moja la msanii kwa sababu ya numbers, lakini pia na aina ya muziki ambao anaufanya. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao ni mkubwa sana Nigeria, lakini pia nafikiri wewe unafahamu. Unaweza kuniambia pia kwenye sehemu ya comment ngoma ambayo unaifahamu kutoka kwa Ruger, si ndio bana? Ni kitu ambacho mimi nimependa sana kuona Harmonize anafanya vitu vya tofauti zaidi, lakini pia nikaona sio mbaya nikiwasogezea history mashabiki wa Harmonize kwa sababu tu ya kile ambacho mara nyingi watu wengi wanakuwa wanakizungumza. Though tunaona namna ambavyo wasanii wa Tanzania wanajaribu kuonyesha kwamba mimi ni mkubwa kuliko fulani, lakini pia tunaona namna ambavyo wasanii wanatambiana. Ni kitu ambacho sio kibaya. Unajua tambo sometimes sio mbaya, lakini unapotamba basi onyesha kwamba unatamba katika level zipi. Unajua kufanya collab na msanii ambaye yuko Tanzania na kufanya collab na msanii ambaye yuko nje ya Tanzania, Afrika Mashariki, yuko mbele zaidi yako wewe kwa ngoma ambazo amezifanya, of course inakuwa ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi na inakuwa ni best kabisa, ni choice ambayo inakuwa ni bora zaidi kwa msanii kufanya hivyo. So kwa Harmonize kufanya collab na Ruger ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa sababu ameonyesha utofauti, lakini pia ameonyesha kwamba ni msanii ambaye anajaribu kuivuka hiyo mipaka ambayo wasanii wengine wanatamani kuivuka. Sasa niambie tu kwamba kile ambacho Harmonize kwa sasa anakifanya, kwa upande wako wewe unakipa asilimia ngapi? Lakini pia unamuona Harmonize wapi? Unajua ni msanii ambaye amepigwa mawe mengi sana ukifuatilia namna ambavyo ametoka WCB, lakini pia baada ya kutoka WCB maneno mengi yalikuwa ni kwamba Harmonize hawezi kwenda sehemu yoyote, akaachia Uno. Harmonize hawezi kwenda sehemu yoyote, kavuka mipaka, akafanya collabo. Unajua Harmonize hawezi kwenda sehemu yoyote, akafungua lebo. Kwa hiyo ni msanii ambaye kila mmoja alikuwa anazungumza katika engo yake namna ambavyo Harmonize anaweza akavuka hiyo mipaka kutokana na kile ambacho kilikuwa kimewekwa kwenye tafsiri kubwa sana ya akili za mashabiki baada tu ya watu kuwa wanatoka WCB alafu then wanapotea. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu ambacho mara nyingi kilikuwa kinazungumzwa. Alitoka Rich Mavoko, akatoka Kifesi. Kwa hiyo hawa wote ambao walikuwa wametoka pale kwenye lebo ya WCB, wote hawa hawakufanya vizuri na tunaona mafanikio yao, lakini mafanikio ya Harmonize yamekuwa ya tofauti sana kutokana na kile ambacho kinaonekana kwa sasa. Step ambayo ameipiga ni kubwa sana mpaka sasa hivi ambapo nakwambia collab ambayo anakuja kuifanya na hapa ni location kwanza, tuje tukazungumza maneno mengi sana.
Hapa ni location. Hizi video na picha ambazo zinaonekana hapa zinamuonyesha Harmonize akiwa location kwa ajili ya goma lake jipya. Kwa hiyo na yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutuambia kwamba tukae tayari kwa ajili ya summer, si ndio bana? Akasema ni moja kati ya vitu ambavyo anaenda kuvifanya vya kitofauti zaidi na kuwaonyesha Watanzania kwamba yeye ndio mwanajeshi, si ndio bana? Unajua unapofanya kitu kizuri lazima utambe. Yaani hata wewe kwenye jamii yako kuna jambo ukilifanya kwanza lazima uvimbe, si ndio bana? Kwa hiyo kitu ambacho anakionyesha Harmonize ni kwamba jamani, nilipofika hapa ni pakubwa zaidi kuliko ambavyo nyinyi mnafikiria. Kwa hiyo ni kile ambacho mimi naweza nikasema tu tumpongeze. Unajua kumpongeza mtu sio lazima afanye kile kitu ambacho wewe unakipenda. Akifanya kitu ambacho kina impact kwenye taifa lako, basi inabidi umpongeze, kwa sababu Harmonize anachokifanya kwanza anatangaza muziki wa Tanzania kama anavyosema yeye mwenyewe Afrobeats na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni msanii ambaye anajua kile ambacho anakifanya, anafanya mambo yawe makubwa zaidi, anafanya vitu vizuri zaidi, anaonyesha kwamba bana, pamoja kwamba mimi nimetoka hapa, lakini step ambazo anazipiga ndio kubwa zaidi. So tunaona namna ambavyo movement zake zinaenda hapa na pale, na namna ambavyo amekuwa akionyesha kwamba mimi ni msanii wa kimataifa na vitu kama hivyo, tambo za hapa na pale. Nimpongeze sana. Lakini kitu cha mwisho kabisa ambacho natakiwa nikuachie hapa we mtazamaji ni kwamba pamoja na kwamba Harmonize anaendelea kufanya vizuri na anaendelea kuitangaza nchi yetu ya Tanzania, lakini bana, moja kati ya story ambayo imenishtua sana leo nilipokutana nayo ni kuona mpiga picha wake, kameramani wake, baada ya kuposti kwamba yeye naye pia ameachana na Konde Gang. Ni moja kati ya kitu ambacho mimi kiukweli kimenishtua kidogo, na nafikiri hii story tutaizungumza zaidi, lakini nikupe tu feedback ni kwamba kwa lebo ambayo Harmonize alikuwa ameifungua, lebo ya Konde Gang, ilikuwa inatakiwa iendelee kukua na sio kurudi nyuma. Ndicho ambacho nitamani, nafikiri hii topic tutaizungumza zaidi, ila tu nilitaka nikupe tip kwamba kameramani ambaye alikuwa ni videographer ameweza kuachana na Konde Gang. Sasa nilikuwa naona tu Harmonize na videographer mwingine na nini na nini, ila nilikuwa sijafuatilia sana, kama nilikuwa nahisi huenda Jabulanti atakuwa ameachana na Konde Gang, lakini yeye mwenyewe officially kabisa ameweza kuanalyze na kusema kwamba yeye ameachana na Konde Gang. Lakini nilichopenda zaidi ni kuona Makonde Harmonize naye pia ameweza kucomment kupitia post ambayo ameweza kuiposti na akawa amemtakia kila laheri, si ndio? Ni kitu ambacho ni kizuri, lakini kwa lebo kuona watu ambao wanafanya vizuri wanaondoka inakuwa kidogo ni changamoto. So sio kitu kibaya sana, lakini ni kibaya zaidi kwenye record label ambayo inakuwa bado haina nguvu. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo nafikiri tutazungumza zaidi kuhusiana na undani wa Harmonize na timu yake nzima ambayo anakuwa anaisajili pale kwenye lebo nzima ya Konde Gang, kwa sababu ukifuatilia vizuri ni kama watu wanakuja na kuondoka, ambaye amebakia ni mmoja tu, huyu ni Ibra, na yeye ni Makonde mwenzake. Sasa huenda kuna mambo ambayo hayako sawa, labda kuna ubaguzi, si ndio? Tuachane na hayo, tuzungumze haya kwetu, tutazungumza zaidi. Kikubwa ni wewe kubaki na mimi hapa kwa kusubscribe, lakini pia usiache kunifollow kwenye mtandao wangu wa Instagram, huko natumia Bongo Touch. Asante sana, endelea kubaki na mimi hapa kwa story zaidi. Yeah.